Mbunge wa jimbo la Gando Salim Musa Omar amekabidhi printa kubwa na kompyuta katika skuli ya Kizimbani ili kuondoa changamoto iliyokuwa ikiwakabili walimu wa skuli hiyo katika utendaji kazi. Inaelezwa kuwa walimu hao walikuwa wakitumia pesa nyingi kufanya shughuli mbalimbali za stationari, ikiwa ni pamoja na uchapishwaji na utoaji wa machapisho mbalimbali nje ya skuli hiyo.
Skuli hii ni nyumbani. Skuli hii mama yangu mzazi alionitoa tumboni amesomesha zaidi ya miaka 10 hapa. Napopata salamu za hapa huenuka kama mshale kusikiliza kuna nini. Tulikuja katika skuli hii kutembelea hapa, tukaambiwa kama kuna ukarabati unahitajika, kuna mashimo ndani ya madarasa. Baada ya kikao cha tarehe 25 nilipigiwa simu mimi. Mtu wa mwanzo alionipigia simu alikuwa ni Omari Beni. Omari akanambia, bwana, hawa kilio chao ni hichi ni hichi na hichi ni hichi, na katibu wangu wa jimbo akanambia, bwana, ukileta printer kwanza, lakini madarasa yanataka kurekebishwa na nini, milioni 4,200,000 hiyo printer mnayoiona. Lakini ikasema printer tupu inatosha. Nikampigia mwakilishi akanambia tufanye vote itakavyowezekana mheshimiwa mbunge, tupate na makaratasi. Kero hapa nazijua. La kwanza, uongozi wangu wa chama ulinipa hili, kompyuta ipo hii hapa mpya, sijaleta used, na nani printer ambayo ina photocopy ndani yake hii hapa, na nani hiyo hapo. Mheshimiwa mwakilishi amenipa mashirikiano ya kutosha mpaka zimefika hapa, baadaye tutazikabidhi kwa utaratibu.
Naye mjumbe wa kamati ya skuli hiyo Bi Fatia Musa Saidi amesema kuwa utoaji wa vifaa hivyo unaenda kuondoa changamoto ya gharama za uchapishaji wa mitihani na majaribio ya skuli hiyo.
Jina langu naitwa Fatia Musa Saidi, ni mjumbe wa kamati ya skuli ya Kizimbani. Kwa kweli leo tumefarijika sana kwa sababu mheshimiwa mbunge pamoja na mwakilishi wameweza kutuletea hii photocopy machine pamoja na printer, lakini pia wametuletea laptop mpya ya kisasa, na hii ni muhimu sana katika shughuli za maendeleo ya skuli yetu. Ukiangalia kwamba sisi tuna ajenda ya kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi wetu wa darasa la 7, lakini pia na wanafunzi wengine ambao tunawaandaa na wao wa madarasa mengine waweze kusoma vizuri. Kwa hiyo hii kwanza itatupunguzia zile gharama za kila siku ambazo tulikuwa tunakwenda kuchapisha mitihani stationery. Tukifanya mitihani kwa wanafunzi wa darasa la 7 ile ya kila mwezi tunatumia zaidi ya 500,000, 600,000, lakini tukifanya ile ya muhula tunatumia zaidi ya milioni 2 kwenda kutoa photocopy zile za mitihani. Kwa hiyo kwa sasa zile pesa ambazo tulikuwa tunawachangisha wazazi kwa ajili ya mitihani, wazazi watazitumia kwa shughuli nyingine, na sisi kama skuli tumefarijika kuona kwamba tumepata hivi vifaa, na tumwahidi tu mheshimiwa mbunge kwamba vifaa hivi tumevipokea na tutavitunza kwa ajili ya maendeleo ya skuli yetu. Tunawashukuru sana. Tulikuwa na kilio, lakini leo mheshimiwa mbunge ametufuta machozi.
Aidha, mbunge huyo anaendelea kuwakumbusha wananchi wa jimbo la Gando kuhusu huduma ya afya na usafiri wa bure wa kwenda na kurudi hospitalini kwa wagonjwa wasio na uwezo, huku mwakilishi wa jimbo hilo Mariam Thani akielezea mambo ya maendeleo waliyofanya jimboni.
Kule Chake mmewekeni hospitali bure waliokuwa hawajiwezi. Kuna watu dhoful hal hawajiwezi. Yaani utamkuta mtu anaumwa hata Panadol hela hana ya kununua. Piga simu kwa Mshani Alikachinga, katibu wa mbunge, akupe kikaratasi, utakuja kufuatwa na gari iliyoletwa na mbunge, ina AC ndani, itakupeleka, utatibiwa bure, utarudi, hulipi shilingi moja. Mwataka nini watu wa Gando? Mwataka nini raia jamani nyinyi? Mwisho wa mwezi naletewa bili, naandika cheki, haya lipa Mshani. Inalipwa. Kuna watu hawajiwezi, lakini sija nikaja nikasikia kamwe kenda kule mtu mfanyakazi wa serikali, tutaumana. Nsija nikasikia mtu ana duka Wete kaenda kwenye ile hospitali, nitakuja kumzabua jina lake mbele hadhara kama hii kadanasi ya watu, kwa sababu mtu huyo hatakuwa na imani. Lakini kwa wale wajane, wale mavu, wasojiweza, na Mheshimiwa Mshani katibu wangu pamoja na katibu wa jimbo, muwachunguze watu wanaokwenda katika ile hospitali. Kama kuna mtu anajiweza asipewe kibali cha kwenda kutibiwa. Lakini kwa asiojiweza, tafadhali wapembejee, waende watibiwe, waende wachekiwe. Tuna mpango wa kuingiza madaktari hivi karibuni wakina baba aliona tezi dume. Muwasiliane na ofisi ya mbunge ili tuweze kuratibu majina, Ili wakija mwende mkafanyia operation yenye thamani ya milioni 4 kwa bure kila mmoja. Na tutafanyia operation watu wasiopungua 1000 mara ikiwa kama mwaka jana tulifanya 500. Mwataka nini tena? Bandu bandu umaliza na sie huko kwenye magorofa tutafika baadaye. Jimbo la Gando la zamani sio la sasa, si ndio? Kwa hiyo maendeleo yanakuja taratibu. Hakuna kiongozi hata mmoja atakayekuja hapa siku hiyo hiyo ikageuka Omani nchi. Tusidanganyane.
Walimu wakaniita kwenye shule hii hii, tunaomba utusaidie, wanafunzi wetu wanaungua hasa kwa joto, ile bati ilikuwa iko chini. Lakini kupitia mfuko wetu wa maendeleo, na mfuko huu si wa mwakilishi, ni mfuko wa maendeleo, ambayo maendeleo mfuko huu umeingizwa special kwa nyinyi wananchi wetu, na ndio maana nikaamua kusaidia yale mlioyaona, tukaezua bati zile tukaezeka upya. Alhamdulillah, watoto wetu waliepukana ile changamoto waliokuwa nayo. Lakini jengine ndani ya skuli hii hii tuliletewa tena ombi jengine. Kuletewa ombi, nikaja kwenye skuli hii nikatembelea, nikaona changamoto. Kwa bahati nzuri walimu walikuwa na shida ya vyoo, wanafunzi walikuwa na shida ya vyoo, na niwaombe na muone vile vyoo vile pale, vile vyoo vilivyopo pale tumevijenga kupitia mfuko wa mwakilishi wa jimbo hili la Gando ambaye ndo mimi.